Lazima mtambue hilo. Na safari ya kuibadilisha nchi yetu ina mabonde na miiba, ina nyoka na nge. Ni kazi kubwa na ni kazi ngumu, lakini tumechagua kazi hiyo ngumu kwa sababu ni wajibu tumepewa na Mungu. Wewe binafsi unachukua nafasi gani katika wajibu huo? Tunasema tunaendelea na vikao vya maridhiano na Chama cha Mapinduzi, lakini tunasema lazima tupate katiba bora. Wakati tunazungumza ni mbinu mojawapo, lazima na wananchi muimarishe chama chenu kiwe tayari kupambana kwa sababu ya katiba, tena katiba iliyo bora. Tunataka katiba bora itakayohakikisha utawala wa sheria unaheshimiwa kwa nchi yetu. Kila mwananchi aliye tajiri ama aliye na maskini awe na uhuru wake katika nchi yetu. Kila mmoja akaone faida ya kuonja keki ya taifa na sio keki ya taifa ikawe ni chakula cha watu wachache na familia zao. Wenzangu wa Rukwa na Watanzania wengine wote mnaonisikiliza, lazima tupaze sauti zetu kabla ya uchaguzi ujao. Tutengeneze mifumo ya uchaguzi, tubadilishe na sheria za uchaguzi. Hizi sheria na kanuni za eti umekosea jina lako unaanguliwa, umekosea kuandika jina lako wewe hujui kusoma na kuandika. Sheria za watu waoga. Ni hivi ndugu zangu, tumepitia haya yote kwa sababu CCM walishajua uchaguzi ulio huru na haki hawapo. Hilo wanajua. Kwa ukiona mbinu zote za kihuni zimefanywa na Magufuli na chama chake, wanajua wananchi wamewachoka, na kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki hawana uwezo wa kushinda kabisa kabisa. Kwa hiyo Chadema tunakwenda kufanya operation maalum nchi nzima. Leo tuna mkutano hapa, kesho tunafanya mkutano Laela, jioni tuko Tunduma, kesho kutwa tuko Mbozi, Mlowo. Tukitoka Mlowo tunakwenda Mbeya mjini, tukipitia Mbalizi. Tukitoka Mbeya mjini tunakwenda Kyela, tunakwenda Kiwira, Tukuyu kule Rungwe, tunakwenda Mbarali, Ubaruku, tunakwenda Makambako, Njombe, Mafinga, Iringa, Kigoma, Arusha. Hatulali, hakuna Jumapili, hakuna Krismasi, hakuna Ramadhani. Mnanielewa? Lakini usiku na mchana tunatembea kwa sababu tumepania kuleta uhuru wa kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunapoondoka kwenu tunawaachia mori na shauku ya kukijenga chama. Nimesema hii kazi sio ya utani, ni kazi ngumu, lakini inahitaji watu wagumu na wanaojitambua kuweza kuitekeleza, na inatekelezeka. Tutakuwa watu wajinga tukiendelea kulalamika kila siku badala ya kuchukua hatua. Umma wa Tanzania uko tayari, viongozi mko tayari, basi tutembee pamoja tukatafute kesho yetu iliyo bora na iliyo bora zaidi. Tunazungumza mabadiliko makubwa kwenye katiba kuweza kuweka mifumo mizuri ya uchaguzi. Tunawaambia serikali Chadema, tunataka chaguzi zote kuanzia za serikali za mitaa, chaguzi za vijiji za mwaka kesho mpaka uchaguzi mkuu wa rais na wabunge zikasimamiwe na tume huru ya uchaguzi na sio wakurugenzi wa wilaya au makatibu watendaji wa vijiji ama wa kata. Tunataka chaguzi zote nchini mwetu zinazowapata viongozi zisimamiwe na tume mpya, tume ya uchaguzi, tume huru ambayo sio tume inayochakachuliwa na CCM. Mnanielewa ndugu zangu? Na tumewaambia hilo ni sharti la lazima kama mnataka maridhiano ya nchi yetu. Kwa hiyo wakati tunaridhiana kwenye mazungumzo, lazima tukijenge chama. Uchaguzi mwaka ujao tumewaambia hatukubali usimamiwe tena na wakurugenzi wa wilaya. Hatukubali tena usimamiwe na watendaji wa vijiji na kata. Tunataka uchaguzi huru, tume huru ya uchaguzi isiyopendelea Chadema, isiyopendelea CCM, inayopendelea nchi yetu. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo msiogope. Lakini kama Lazima waone nguvu ya umma ndio wakubali kufanya mabadiliko yale ambayo ni ya msingi. Naomba kujua dakika zangu, maana sina saa hapa. Bado dakika ngapi? Niendelee nimalize? Anyway, tutaheshimu muda. Ndugu zangu Wanarukwa wenzangu, mimi bado nasisitiza jambo moja, kujitambua. Tuna kazi ya kwenda kukijenga chama hiki kifike kwenye vitongoji vyote 1400 vya Rukwa, na tutakisambaza Tanzania nzima. Chama hiki leo hawawezi tena kusema ni chama cha kikabila, kwa sababu chama hiki kina makabila yote, chama hiki kina dini zote na imani zote. Sisi tunaliunganisha taifa kuliko chama kingine chochote kile, na wanatambua hilo. Kwa hiyo miongoni mwenu mpo madiwani, miongoni mwenu wako watu wazuri wa kuwa viongozi wa kesho. Tunataka chama hiki kila mmoja wenu akahakikishe na kadi ya chama. Tumeanzisha mfumo wa kidijitali ndani ya chama chetu. Kila mmoja anatakiwa apate kadi ya kidijitali ya chama chetu, na kila mmoja wetu alipe shilingi 2500 kwa mwaka. Mtashindwa jamani? Ili chama hiki kikajenge manyumba ya ofisi, chama hiki kikalipe watendaji wake, chama hiki kikaweze kuwa chama kinachojiandaa kushika dola. Lazima kiwe chama imara chenye watendaji makini na watendaji imara. Kwa hiyo nawaomba sana, wangapi wana kadi za kielektroniki za Chadema? Onyesha mkono juu. Unaona mlivyokuwa wachache. Ni wangapi hapa wanaipenda Chadema? Onyesha vidole juu. Sasa hebu angalia maelfu ya wananchi wote hawa, lakini hamna kadi za chama. Chadema leo tuna wafuasi zaidi ya milioni 10 nchi hii, lakini wengi hamna kadi. Katika programu mpya ya chama tunajenga chama chenye mfumo makini wa mitandao, na tunataka watu wote wa Rukwa, kila mmoja aingie kwenye mfumo wa database ya chama chetu, awe na kadi, tutambuane kidijitali. Mimi nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Kama nilivyowaambia, kesho tutaondoka, lakini tukiamini kwamba kazi tuliyoiacha Rukwa tumekuja kuwazindulia mikutano. Sasa viongozi wa bunge, madiwani na madiwani watarajiwa, kafanyeni kazi katika mitaa yenu, mtaa kwa mtaa, kakipanueni chama, kakijengeni chama hiki. Na ndugu zetu askari polisi, tunawashukuru kwa namna ambayo mmekaa pembeni mkatuangalia. Hiki ni chama cha watu wanaojitambua sana. Tunatambua askari wetu ni ndugu zetu, mmekuwa wastaarabu na sisi tuna haki ya kuwashukuru. Wapigieni maskari wetu makofi. Sisi ni chama cha watu waungwana. Miaka michache iliyopita ukienda mkutano wa Chadema unakuta magari ya washawasha kule. Uongo? Unakuta askari wamepaki kwenye defender, wamevaa mahelmeti, wale mabomu ya machozi, wale mabunduki, masilaha ya moto. Kwani tuna vita ya Kongo hapa? Lakini angalia leo askari wetu wamekuja, hata virungu hawana. Hakuna anayepigwa, hakuna anayesukumwa, hakuna anayetukanwa. Uongo jamani? Tunataka nchi ya amani. Ukiona mahali kuna vurugu kwenye mikutano ya Chadema, ni mikutano imeletwa vurugu na wale wa chama cha mboga mboga. Kwa askari wetu, endelezeni hivyo, simameni haki za wananchi. Wananchi hawa watawaheshimisha sana, na ninyi mtafanya kazi yenu kwa ustaarabu bila tabu. Pambaneni na majambazi, pambaneni na kuchunguza wezi wa mali za umma ambao wako kwenye chama cha mboga mboga, huku hawapo, si ndio jamani? Wenzetu pelekeni nguvu kule kwa wale wale wanaowatesa ninyi, lakini sisi tunawapenda askari wetu, na tutakapokamata serikali hatutaagiza askari kutoka Kongo. Ninyi ndio mtaendelea kuwa makamanda wa kusimamia haki, uhuru na maendeleo ya wananchi wetu. Kunjeni ngumi tuagane. Kunja vizuri ngumi, sijaona ngumi, sijaona ngumi. Simama, kunja ngumi makamanda wenzangu. Ndugu zangu kote kule nyuma mbali, kunjeni ngumi. Na waandishi wa habari pandeni juu kwenye jukwaa muweze kupata picha nzuri.
Za sisi kuagana na ndugu zetu wa Rukwa. Mna uhuru wa kupanda juu ili tuweze kuagana vizuri. Mheshimiwa Msigwa, sogea hapa, ile salamu yako ya kuimbisha na kuchapa mikono basi uweze kuisimamia, na ule wimbo wetu kwamba hatutasimama maovu ya kitawala uweze kuendelea. Mpeni Msigwa microphone. Karibu mheshimiwa. DJ, wote mikono namna hii.